Atanidhaminia mimi ma baina lahiyaihi, kile kilichoko baina ya taya mbili, ay lisan, ma baina lahiyaihi ay lisan, kilichoko baina ya taya mbili ni ulimi. Wa ma baina rijlaihi, na kile kilichoko baina ya miguu yake miwili, ay alfarju, yani tupu ya mwanaadam, ikiwa ni mwanamke ikiwa ni mwanaume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Adhman lahul janna, mtu huyo nitamtunukia pepo mimi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kauzungumzia ulimi? Kwa nini Mtume afike mahala aseme atakayenidhaminia mimi kile kilichoko baina ya taya mbili? Kumdhaminia Mtume ni kupi? Maana yake yule ambaye atautumia ulimi wake vizuri, kuyatamka mazuri, kuwashajihisha watu kwa mazuri, akikaa mahala pa watu anazungumza yaliyo mazuri. Uislamu leo ulimi unaenda kuharibu kila kitu. Uislamu, Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kila kiungo kinazini. Kila kiungo ambacho unakijua wewe kinashiriki kunako zinaa, na kiungo kimoja kizito ambacho kinashiriki kunako zinaa ni al-lisan, na zinaa ya ulimi ni al-kalam, ni maneno, ni kuzungumza. Leo watu wanangoja watoke msikitini na wengine hawako misikitini, wanaandaa mazingira ya kuwarudisha wale ambao waliwaweka pending kipindi cha Ramadhani. Inasikitisha Waislamu. Leo kuna wazee miongoni mwao tayari wameshanunua maabaya, wamewanyima watoto wao, wamepeleka kwa mahara wao. Waislamu, inasikitisha. Leo kuna vijana wa rika, umri bado damu inachemka, wameshaandaa mazingira ya kwenda kuwafisidi watoto watu wa kike. Ni mtihani Waislamu. Leo unaingia salama mahala, unatoka salama, unajisifu, unasema tena hakuna aliyeniona. Suala la msingi liko hapa, Mwenyezi Mungu anakuona, unajua hilo? La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Macho ya waja hayadiriki kumuona Allah tabaraka wa taala, bali yeye Allah tabaraka wa taala ndo ambaye anadiriki kuyaona macho. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, huogopi basi? Ikiwa Allah wewe humuoni, elewa ya kwamba Allah tabaraka wa taala anakuona yeye. Mahma kani, popote pale ambapo utakuwepo, Mwenyezi Mungu anakuona yeye. Inakuwaje Waislamu leo umefua nguo yako mzuri, umeitia manukato mazuri, hujafika hata sehemu ambayo unatarajia kufika, inapita gari njiani na kurushia tope, utajisikiaje Waislamu? Ni sawa sawa na nguo hiyo, ni kipindi cha Ramadhan, umetoka na manukato kipindi cha Ramadhan, leo unaenda kutiwa tope katika mwezi wa kawaida Waislamu. Tope ni zipi? Ni nyingi. Miongoni mwa tope hizo kuu ni zinaa Waislamu. Leo ndo mahala pake zinaa Waislamu. Leo zinaa ndio sehemu yake. Leo zinaa ndo inaenda kuota mizizi. Leo zinaa ndo inaenda kubomoa majumba. Leo zinaa ndo inaenda kuwarudisha watu kule walikotoka. Leo zinaa ndo inaenda kuharibu maisha ya watu. Kuna watu leo Waislamu watotoka salama, na ili hapa ni swala la msingi. Umefunga mkataba gani na Allah tabaraka wa taala ya kwamba utazini na binti ya watu salama usalimini? Uliweka miadi na Allah? Uliweka miadi hiyo? Uliweka miadi na Allah tabaraka wa taala, unamaliza zinaa vizuri na bila umauti kuthibiti dhidi yako. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, Allah anasema wala nafsi haitambui ardhi gani itafikwa na umauti. Ya nafsi tubi fa innal mauta qad hana wansil hawa fa innal hawa ma zala fatana. Nafsi tubia wewe, tubia nafsi, hakika mauti yanakuja ghafla. Achana na matamanio, acha kuikodea nafsi yako wewe, usiendekeze nafsi yako, kwani matamanio hayaachi kufitinisha, hayamwachi mtu salama. Waislamu, ayuha almu'minun, wallahi jambo kubwa leo ambalo litawala kunako miji yetu, litaenea katika visiwa vyetu, katika dunia hii tuliyoko nayo, si jengine, zito lake ni zinaa. Mtu anajiangalia, kafunga siku 30, siku 29, kajibana vya kujibana, Anaona sasa ni muda wa kuwa free, anaona sasa ni muda wa kujiachia. Kumbe hali inahitajika tudumu nayo Waislamu, hii hali inahitajika tuipembejekee Waislamu, hii hali inahitajika tuiengeenge, tuichunge neema hii, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana dhamana na uhai. Nahnu mayitun rahilun, sisi ni maiti watarajiwa Waislamu. Yatosha Waislamu kuwa Ramadhani ni chuo cha mafunzo, tulipita kunako makumi matatu. Yatosha Waislamu kusimama na Allah tabaraka wa taala. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati. Leo hakuna cha kuzungumzwa Waislamu zaidi ya kushikiliana, tujiweke mbali na uchafu wa aina hii. Hasa vijana Waislamu, nafsi leo zimemahanika, akili hazielewi, watu wanaosubiri usiku waufanyie kazi, lakini kumbe Allah anakuona tabaraka wa taala. Popote ambao utajiweka Mwenyezi Mungu anakuona. Leo anasubiri watu kiza kiingie, wayafanye wa kuyafanya, watekeleze yale ambao wamepanga wayatekeleze. Ayuha almu'minun, aina waqafna ma hadhihi alaya wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ayuha almu'minun, ba'dhuna waqafna ba'ida ma'a hadhihi alaya. Miongoni mwetu wallahi tumejiweka mbali na hili tamko la Allah tabaraka wa taala. Wale ambao nia zao zilikuwa ni ovu siku ya leo wazisafishe na Mwenyezi Mungu abadilishe nia zao. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia iliyonyooka. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala sisi vijana atulinde na ujana wetu, atulinde vijana na ujana wetu, atulinde vijana na ujana wetu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala pia awahifadhi ndugu zetu wa kike, awahifadhi mama zetu wa kike, awahifadhi wake zetu, awahifadhi baba zetu, awahifadhi wazazi wetu wa kike na wa kiume. Ya Rabbi, tunakuomba, na hii ni dua maalum, tunakuomba tukubalie dua hii. Hakika siku ya leo ya Rabbi ndiyo siku ambayo watu hutumia kwa ajili ya kufisidi saumu zao kwa sababu ya zinaa. Tunakuomba ya Rabbi usituingize miongoni mwa hao wale ambao walipanga mipango hiyo. Ya Rabbi, tunakuomba uweke mbali na nia hizo insha Allah, warudi waingie imani wa kuhofu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tuongoze katika njia iliyonyooka, tujalie idi hii iwe idi ya baraka, iwe idi ya kheri, idi ambayo haina ajali katika mji huu na mengineyo, idi ambayo itakuwa na utulivu katika mioyo yetu, idi ambayo kila mtu atakuwa anaifurahia, idi ambayo itakuwa haina matokeo mabaya, bali ndani yake itasheheni kila aina ya matokeo mazuri. Wasallu wasallimu ala imamil mursalin. Inna Allaha ya'mur bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ayuha almu'minun wa ayuha as-saimun, hani'an lakum, hani'an lakum, hani'an lakum. Eid mubaraka, Eid mubaraka, Eid mubaraka. Kullu amun wa antum bikhair. Wa ana aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب العالمين. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف برحمتك يا لطيف، برحمتك يا لطيف. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، وتقبل صلاتنا، وتقبل قيامنا، وتقبل ركوعنا، وتقبل سجودنا. اللهم بعدنا من كل بلاء، وبعدنا من كل شر، وبعدنا من كل سوء، وبعدنا من كل داء. اللهم بعدنا من كل بلاء كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب جهنم، وقنا عذاب الدين، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب المنكر والنكير. وصل اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.
والله الذي لا إله إلا هو.
المتكبر
يا الله،
الخالق
يا الله،
البارئ
يا الله،
المصور
يا الله،
الغفار
يا الله،
القهار
يا الله،
الوهاب
يا الله،
الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله،
المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله.
العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحفيظ المقيت، الحسيب.